فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, naomba aya na hadithi inayokataza mtu kuoa mwanamke mwenye mimba. Mwanamke mwenye mimba, kila mwanamke haruhusiwi kuolewa katika madamu yuko katika eda. Tufahamiana eh? Eda ya mwanamke ambaye kwamba ana mimba ni kujifungua, ndio eda yake imekwisha. Kwa hivyo katika eda haruhusiwi kuoa kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an, naam, aya imesema wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala, msiazimie kabisa kufunga ndoa mpaka maandiko yafike katika muda wake, yani eda imalizike, eda yake eda imalizike. Baada hapo tena mtaoa. Sasa eda ya mwanamke mwenye mimba ni kujifungua, imalizike mpaka ajifungue ndio eda yake inamalizika, kwa sababu ya aya ya kwanza katika sura Bakara, lakini ndio sijui namba ngapi hapa sasa hivi sina msahafu kwa kuangalia namba ngapi. Na katika sura, na aya pili katika sura Tahrim ukisoma pale utakuta mwanzoni pale wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba basi eda yao inamalizika wakati gani? Kwa kujifungua. Kwa hivyo hizo ni aya za Qur'ani na maulama wote madhehebu zote ni namna hiyo, hakuna khilafu katika jambo hilo. Huwezi kumuoa mwanamke ambaye kwamba ana mimba mpaka ajifungue. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.